Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma waj'alna min ibadika salihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Alhamdulillah, ni fursa nyingine tena alhamdulillah kukutana katika darasa ambalo tutasoma ndani yake aqida ahli sunnati wal jamaa, tukiwa katika mandhuma ya Aqidatul Awaam iliyotungwa na al-Imam Ahmad al-Marzuqi al-Maliki al-Makki, mwanachuoni ambaye tumekwisha kueleza baadhi za wasifu wake pale awali, na wiki iliyopita tulikuwa na mazungumzo yanayofungamana na uwajibu wa ilmu hii, alipotueleza mwenye kitabu, wa ba'du fa'lam biwujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi wa qa'imun ghani wa wahidun wa hayy qadirun muridun alimun bikulli shay sami'un albasiru walmutakallim lahu sifatun sab'atun tantazim, mpaka mwisho wa mazungumzo ambayo ameanza kueleza sifatullah, sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo wanawazuoni wa aqida ya ahli sunnati wal jamaa wanatueleza tunapotizama sifatullahi Subhanahu wa Ta'ala zagawanywa katika sehemu nne muhimu. Sehemu ya kwanza wanasema ni sifatu nafsia. Sifatu nafsia nayo ni moja, na ndio mlango aloanza nayo hapa, fallahu mawjudun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Hii ni sifa wanaita sifa nafsia. Kisha wakasema pia kuna sifat salbia, sifa ambazo ni salbia. Wallahu mawjudun qadimul baqi mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy. Hizi sifa zote ambazo ni tano katika zile sifat salbia, ni sifa tano za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanawazuoni wa aqida wanatueleza ni salbia. Insha Allah Ta'ala tutajaribu hii misamiati kuelewa nini maana yake. Kisha wakatuambia pia katika hayo au majina au sifat, baada ya sifatu nafsia na sifatu salbia, kuna na sifat zinazojulikana kama maani. Sifat maani hizi nazo pia ni saba. Kisha kuna sifat maanawia. Ukizikusanya zote hizi ndizo anazozieleza sahibu almanzuma, wa ba'du fa'lam biwujubi alma'rifa. Baada ya himdi, sala na salamu, jua mambo ambayo kwamba ni lazima kuyajua. Wiki iliyopita walillahi alhamd tulitizama tukasimama kwa urefu na kwa mapana kuangalia ni nani ambaye analazimishwa kujua tauhid. Tukaona wanawazuoni wametueleza yule ambaye yampasa kuifahamu tauhid ni mtu ambaye anajulikana almukallaf, aliyekalifishwa na sheria.
Tukasema ni baligh, aliyebalighi, aqil, mwenye akili timamu. Kisha vile vile iwe kuna bulughu da'wa, amefikishiwa da'wa na kupatikane salamatul hawas kama tulivyokwisha kueleza. Pia awe zile hisia zake, common sense zake ziko sawa. Na hapa tulizungumza kwa mapana, tukatizama baadhi za hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo tuliweza kupata ufahamu wa masahaba, ufahamu wa ulama kuwa mtoto ambaye hajafika umri wa bulugh anapofariki ni min ahli aljanna. Ikawa mvutano kwa wanazuoni ni mtoto anapokuwa si mtoto wa Kiislamu. Hapa wanazuoni wakavutana, lakini kauli yenye nguvu aloitaja al-Imamu Nawawi na imetoholewa kutoka katika kisa cha al-Isra wal Mi'raj kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimpata Sayyidina Ibrahim ameketi ametegemea Beit al-Ma'mur iliyoko katika mbingu ya sita ama ya saba, na amezungukwa na alwildan. Wildan ni watoto wadogo, ambapo wameelezwa pia pale peponi tutakuwa tuna watoto wadogo wa kuwatumatuma, nenda hapa nenda pale. Hawa sio katika hurul ain wala sio malaika. Hao wildan ni wale watoto ambao wazazi wao walikuwa si Waislamu, lakini watoto hawakubalighi. Kwa kuwa hawakubalighi, wakawa ni katika ahlul janna, watakuwa peponi pale, na wao watakuwa na starehe zao na furaha ya kuingia peponi, na tutakuwa tukiwatumatuma, Mola atuingize peponi. Hakuna kitu kizuri kama mtoto wako anapofika katika umri wa kumtuma mtuma, yeye anafurahi kutumwa na wewe wafurahi kumtuma. Waweza ukamtuma fulani, tayari unamwona mwingine ashakimbia, ni kesi, baba umenituma mimi, mbona fulani amekwenda. Kwa hivyo kuna raha yake mtu kuwa na mtoto mwenye umri ambao ni umri wa kutumwatumwa, na hii ni moja katika starehe alizotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala peponi, akitueleza kuwa kule peponi kuna watoto wanaojulikana kwa jina la Alwildan. Kwa hivyo Imamu Nawawi ametumia dalili hii, na dalili zipo nyingi, lakini dalili hii ina nguvu kuwa watoto pia ambao sio wa Kiislamu, madamu hawajabalighi wale watoto hawajakalifishwa tauhid, watakuwa ni katika ahlul fitra, wataingia peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karami yake ni kubwa zaidi. Tayib. Jambo ambalo naona pia ni muhimu kulieleza katika darasa letu hili ni suala linalofungamana na asbabul ilmi. Hili nalo nimeliona ni muhimu niligusie katika darasa letu. Wa ba'du fa'lam biwujubi al-ma'rifa, jua mambo ambayo kwamba ni lazima wewe kuyajua. Min wajibi lillahi, mambo ambayo kwamba yanampasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. 20 sifa ametueleza ni 20 sifa ambazo kwamba ni alwujub, tutazieleza biidhnillahi ta'ala, na hizi zinajulikana kama as-sifat alwajiba lillahi ta'ala, sifa ambazo ni wajibu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna sifa ambazo kwamba ni kinyume chake, zinaitwa almustahil, sifa ambazo kwamba ni impossible, haziwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazo ni kinyume cha kila sifa zile 20 ambazo kwamba ni katika alwajib. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudun, kwa hivyo kinyume chake ni al-adam. Mwenyezi Mungu haiwezekani asiwepo. Na haya tutayaeleza katika darasa letu pengine leo bikuli ikhtisar, dalili zinazoashiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, signs za existence za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ametueleza 20 sifa. Kuna 20 sifa ambazo kwamba ni wajibu na kuna sifa ambayo kwamba ni mustahila au mustahilat.
Kwa hivyo 20 kwa 20 ni 40. Tutakuja kuwasoma manabii. Manabii wana sifa nne za lazima na kuna sifa nne ambazo kwamba ni impossible kwao. Kwa hivyo kule 20 20 40, hizi ni 8, 40 na ngapi? Na 8. Kisha kuna wajaizun fi haqqihi, kuna kitu ambacho kwamba ni jaiz kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala anayo khiari ya kufanya na kutofanya. Miongoni mwa maswali sisi ambayo twaulizwa na ni katika jaiz, je, ni lazima Mwenyezi Mungu yule alofanya taa amwingize peponi? Yani mimi ninapofanya taa ni lazima niingie peponi? Na je, peponi ni adil, ni uadilifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ama ni fadl? Wajaizun fi adlihi wa fadlihi, kitu kinachofaa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uadilifu wake na katika fadhila zake. Na fadhl ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akuingize peponi bila hisabu, na adl ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakuingiza peponi akufanyie hisabu. Haya, akulete mbele, ambaye wewe unataka kuingia peponi kwa uadilifu, umefanya ibada, haleta thawabu zako. Kuangaliwe neema ya macho ipimwe, neema ya mikono yako ipimwe, neema ya masikizi yako yapimwe, neema ya ubongo wako yote yawekwe yapimwe, alafu na ibada ulioifanya tuangalie neema za Mola. Tukifanya katika uadilifu, utakuja kuona wewe hauna jambo lolote ulilofanya. Kwa hivyo wewe utaambiwa uingie motoni kwa sababu hazilingani. Adala ni kwa wewe amali zako ziwe zimekubalika, ziko top kushinda zile neema Mola Subhanahu wa Ta'ala alizokupa, ambao ni mustahili. Kwa hivyo wajaizun, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutia peponi bifadlihi wa karamihi, atatutia peponi kwa fadla yake na karami yake. Je, yawezekana akatutumbukiza motoni? Anaweza. Kwa hivyo wajaizun fi haqqihi wa adlihi, fadlihi wa adli. Yani masala marefu katika mlango unaofungamana na haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na jaiz kwake ni moja. Kwa hivyo kihesabu 48 na jaiz ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni 49. Na kwa mitume pia wana jaiz, wajaizun fi haqqihim min aradhin. Haya ni masala kidogo tutayapanua kwa wale ambao kwamba watuelezea baadhi za sifa za mitume ambazo ni munafira. Yani miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni lazima mtume awe nayo ni awe na vitu ambavyo vinavutia. Kwa hivyo mtume hawezi kuwa na ugonjwa wa mbalanga, mfano ugonjwa ambao kwamba mtu akiona ataukimbia. Anaweza kushikwa na maradhi madogo, mafua madogo. Korona hawezi kushikwa nao mtume. Sasa korona tunakumbuka ilikuwa kuna isolation, unafungiwa ndani ya nyumba, hufai kutoka. Mitume hawezi kushikwa nayo. Kwa hivyo wajaizun fi haqqihim. Haya ni masala wameelezwa, na tukifika katika mlango huo tutazungumza. Kwa hivyo wa ba'du fa'lam biwujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa. Utakuja kuona zote tukizipima zafika 50 za Mwenyezi Mungu ambazo kama ni wajib na mustahil kwake, na wajib kwa mitume na mustahil kwao, jaiz kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na jaiz vile vile kwa mitume. Kwa hivyo utakuja kuona ni sifa takriban 50. Mwenyezi Mungu atatupa uwezo wa kuweza kuyaelewa yote. Fa'lam ni ilmu. Ilmu tumeieleza wiki iliyopita, lakini kuna asbabul ilm, kuna njia ambazo zajulikana ndizo sababu za ilmu, na hapa nitataja baadhi ndizo zinazotegemewa, na hususan katika Uislamu ndio dini ya kipekee ulioweza kutegemea misingi ya ilmu kushinda dini nyinginezo. Msingi wa kwanza ambao unatumiwa katika ilmu ni alhawasu as-salima, common sense. Wewe leo ukisema kuna baridi, Pengine mimi niko ndani nimewasha ma AC, joto nzuri ndani, lakini nje ukaniambia kuna baridi, wewe nitakuuliza umejuaje kuna baridi? Kwa hivyo utanipa ilmu ya hisia yako, ya common sense yako. Kwa mimi nimetoka ndani nime feel cold, na yaonyesha degree cold yake ni kadhaa. Hizi ni katika alhawas as-salima. Wewe ukaniambia bana pilipili ni kali sana, umejuaje pilipili ni kali? Wewe ukipiga hapa wewe utasikia una mwasho katika ulimi wako. Kwa hivyo hii ni ilmu inayojulikana, unatambulisha ilmu kutokamana na experiment yako ya alhawas alkhams. Sijui kama yamebaki hapo hapo, common sense zikabaki ni tano ama zimeongezwa, lakini zote zinaitwa sense. Kuna hisia, hiyo sauti pengine iko juu sana, umejuaje? Kwa sababu mimi sikio langu linafikia, lina limitation fulani, na mwanadamu ana limitation fulani. Kwa hivyo sauti hii imekuja kwa kasi, na tutakuja kuona katika baadhi ya viumbe waliotutangulia sisi, kuna baadhi wameadhibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti. Yani imekuja sauti, sauti ikavunja kila kitu, ikapasua mpaka masikizi ya mwanadamu, yakapasua mpaka viungo vilivyomo ndani, akawa na bleed, kwa sababu sauti imepita kiasi na mipaka ya sikio lilivyo. Sikio haliwezi kupokea sauti kwa kiasi fulani. Hizi zinajulikana kama alhawas as-salim. Kwa hivyo ni moja katika masadir al-ilm, au ni moja katika asbab husuli al-ilm, miongoni mwa sababu za kupata ilmu. Jambo lingine linalotumika katika utambulishaji wa elimu ni al-khabaru sadiq. Pengine litulieke mwisho kwa sababu ni kitu spesheli na Uislamu. Kwa hivyo al-hawas as-salima, hili al-hawas as-salima utakuja kuona aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu. Haya ni mambo yamekubalika kibinadamu kuwa common sense zatumike katika kutambulisha elimu. Na kitu kingine ni al-aql, ubongo. Na haya ni masala tulikuwa tukizungumza hapa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ubongo uko katika kichwa changu, yani akili? Maana kwenye kichwa fufu kilipasua utapatana na ubongo huo tunaozungumza. Lakini ubongo ndio akili ama ni kitu kingine tofauti? Masala muhimu sana kwa wale ambao hawaamini chochote mpaka wakione. Maana yake wanasema mimi I'll not believe the existence mpaka nitumie alhawas as-salima. Common sense zangu ndo zinazonidulisha, zinanionyesha kuwa kuna exist kitu fulani. Kwa hivyo wewe ukiniambia kitu ambacho kwamba common sense zangu hazikubali, nitakwambia hakuna. Kwa hivyo na sisi tunawauliza, unaweza kuniprovia vipi una akili? What is the difference between human being na an animal? Mnyama, ape, what is the difference? Utasema difference ni kuwa mwanadamu ana akili, ana akili. Nionyeshe akili katika mwili wako. Kwa hivyo tukimpasua yule ng'ombe, tunapomchinja, tunapasua kwenye kichwa chake, tunapata ubongo ambao mwanadamu anayo. Je, hii ndio akili? Na kama hii ndio akili, na mnyama pia anayo. Kwa hivyo hili linakubalika moja kwa moja kwa wanadamu, la kuwa akili si ubongo, akili ni kitu kingine tofauti. Na hawa ni baadhi ya watu waliwahi kujitokeza, walikuwa na nguvu kiasi kikubwa sana, ingawa na sasa hivi mawimbi yanavyokwenda wanajaribu kufufuliwa tena, pengine kwa nyasila za kiilmu, na sana ziko katika universities mara nyingi. Kwa hivyo kijana akitaka kujiona ameshtuka ama yuko katika hali ya kisasa, ni kuwa na mantiki, kuwa na falsafa, ni philosopher, anatembea nazo. Kwa hivyo wanazizika zile fikra katika hizi falsafa ambazo zagongana na Uislamu. Zimetengenezwa sinema nyingi tu.
Katika hali ya early childhood, kama ni cartoons, vipindi vyovyote vile vimetiwa ndani, vimezikwa, na mtoto si rahisi kutambua. Kwa hivyo anakuwa recruited, analelewa kiasi kikubwa sana katika udogoni mwake kuamini haya yote. Kwa hivyo unakuja kupambana na mtoto wako na maswali magumu hauwezi kuyajibu. Kwa hivyo baadhi waliokuja kupambana na watu, na alikuwa ni mtu mwenye fikra hiyo, yeye ni mtu ilmu yake ni katika common sense, haijafika kwenye akili. Kwa hivyo alipokamatwa akawa yuachapwa, akasema bana, munaniumiza, I feel pain. Akasema kwa sababu wewe unataka prove ya kila common sense, it's a feeling, eh? Show us, we want to see that pain. Kwa hivyo kila kichapo jamaa anasema no, no, there's no pain, there's no way you can prove the pain. No, I feel pain. Okay, kwa hivyo kuna mambo mengine unaweza kuprove bila hata ya nini, bila ya common sense. Kwa hivyo hii ni ilmu nyingine ya juu. Kwa hivyo inafika katika akili. Kwa hivyo kuna baadhi wakahama wakaongeza ilmu yao katika al-aql, akili, na akili ikawa ni manat muhimu sana kwa mwanadamu. Tofauti yangu mimi na mnyama ni akili. Akili yako ina move namna gani? Kwa hivyo baadhi wengine wakawa wanasema ndio masdar al-awwal, al-masdar al-awwal, ndio msingi wa kwanza wa ilmu, wakipendelea akili. Kwa hivyo unapopambana nao katika suala linalofungamana na existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakitoka katika common sense wanakuja katika al-aql. Na akili haipingani na ilmu, na wala akili haipingani na sheria ya Kiislamu, twaenda nao vizuri. Kwa hivyo hili pia tumekubaliana katika kiasi kikubwa, sisi tuna kitu ambacho wao hawana. Kwa hivyo hata kija mtu leo philosopher, tunaweza tukadili naye kisawasawa ikiwa atabaki na akili yake. Maanake mimi nikimsomea aya ya Qur'an atakwambia I don't believe in that book, lakini it's okay, bring what you think, leta kile unachokifikiria kiweke katika meza, tuchuje katika michujo ya kiilmu. Tunaweza tukakwenda naye tuka prove kila kitu kulingana na al-aql alotupea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna na jambo sisi tunalo wao hawana. Lilasaf, hili jambo limeanza kupenya katika dini ya Kiislamu, baadhi wakawa wanalikosea, pengine wakalifanya halina maana, na ni msingi muhimu. Hii msingi inaitwa al-khabaru sadiq. Kwa hivyo ni vitatu tumesema: al-hawas, common sense, al-aql, akili, na jambo la tatu ni al-khabaru sadiq, habari za kweli. Leo mimi niko katika 21st century. Mwanadamu anaishi miaka mingi alivyotueleza Mtume Muhammad, na ndivyo experiment tulivyozoea. Watu wa kawaida akifa chini ya 60 70, watu waweza tukasema pengine maskini, lakini umri wa mwanadamu katika ummatu Muhammad ni 60 70. Anaweza kufa chini ya hapo na anaweza kufa pia zaidi ya hapo. Juzi nafikiri katika mama yetu mmoja aliofariki Mombasa, Mungu amrahamu, wakiangalia umri wake umepita zaidi ya miaka 100, na ni mwanamke ambaye amelea generation nyingi sana. Wale watu tuliokuwa tukiwaona sisi ni watu wazima na wengine tukikaa nao, mwingine akiwa 90 years, huyu mama alikuwa yuko hai. Anaitwa Bi Sharifa, mke wake Sharif Abdurrahman Khitami, Mungu amrahamu, na watoto wake tena ni watu wazima ukiwaangalia. Huyu mama sijui uhakika, lakini habari ni kuwa amepitiliza zaidi ya miaka 100. Mwenyezi Mungu amrahamu na inawirishe kabri yake na mpokee katika wema kutokamana na kazi kubwa aliyoifanya kuihudumikia dini ya Kiislamu. Kwa hivyo yawezekana mwanadamu Akapita zaidi ya miaka 70, na anaweza mwanadamu akafariki chini ya miaka 70, lakini aghlabu ni miaka 60, 70. So sisi ambao tunaishi katika 21st century tuna kitu tunakiita history. Mfano sisi tulioko Kenya, wale ambao kwamba sasa hivi ndio 30, 40 au pengine 20 years, ukiwapa habari pengine za first president of Kenya wanasikia ni history. Tukielezwa pengine kabla ya hapo British alikuja hapa, Murano alikuja hapa, Mreno alipokuja hapa Portuguese wakataka kuvamia, wakafanya, it's history. Lakini ni kweli, ni kweli hiyo story mpaka iwe ni kweli kwangu kabla ya al-khabaru sadiq. Nitaitumia katika five common sense, nitaitumia katika al-aql. Siwezi kuprove akili, haiwezi kuprove history yako, na five common sense haiwezi kuprove akili yako. Kwa hivyo kile kitakacho prove existence ya babu yangu na babu na babu na babu na babu waliokuwa kabla ya hapo ni historia ambayo kwamba ni al-khabaru sadiq, na hili halipatikani isipokuwa katika Uislamu. Sisi katika Uislamu tuna kitu kinachoitwa sanad, tumetaja hapa, na sanad ni transmission chain. Wewe hadithi unaoisoma mpaka hadithi iwe sahihi, umejuaje kuwa hadithi ni sahihi? Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa ilmu arrijal, ilmu at-ta'dil, jarhi wa ta'dil, elimu ya kuangalia hawa watu waliopokea hadithi, waliopokea dini walikuwa ni watu aina gani? Je, walikuwa ni wakweli? Waliishi mazingira gani? Kuna possibility umri wake na umri wake ukapambana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ama kulikuwa kuna mtu aliyokuwa katikati? Huyo aliyokuwa katikati alikuwa na sifa, anaweza kupokea ilmu akatupelekea kufika katika hali iliyokuweko leo. Haya yote yanaangaliwa katika ilmu inayojulikana jarhi wa ta'dil katika mustalahul hadith. Sasa leo unapompata Muislamu mfano, na haya ni masala ikhwani, ni ya hatari. Mtu akwambie mimi nataka Qur'ani na Sunna peke yake, mimi nataka Qur'ani na Sunna peke yake, sitaki habari za qala imamu fulan wa fulan wa illan, mimi nataka Qur'ani na Sunna. Ni qawlu haqqin urida biha albatil. Haya maneno ni ya kweli, lakini nyuma ya pazia kuna mambo ambayo hayako sawa. Wewe katika karne ya 21st century, kwa mfano tukitumia kalenda ya Kiislamu ni 15 centuries, karne 15 imepita na Mtume Muhammad. Wewe wataka Qur'ani iliyoteremka karne 15, nani atakayekuwa katikati atakayekusahihishia kuwa habari hizi ni za sawa, ikiwa wewe hauna haja na sifa ya rijali? Kwa hivyo yule anayesema mimi nataka qala Allahu qala Rasul, sote ni qala Allahu qala Rasul, lakini ni kalimatu haqqin urida biha albatil. Kwa hivyo mtu atakwambia mimi nataka Qur'ani moja kwa moja. Hiyo Qur'ani unaoisoma unaweza kunipa proof ya aina gani ya kiilmu kuwa ni sanadun muttasil? Hautakwenda mahali popote, utatoka katika alkhabaru sadiq. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapowasikia baadhi wanaosema sisi tunataka tu kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad, hatumtaki al-Imamu al-Bukhari wala al-Imamu Muslim wala al-Imamu Abu Daud wala al-Imamu Shafi'i, ujue haya ni maneno tayari kuna adui ameingia kujaribu kusarambatisha sehemu ya kuthubutisha ilmu yako na sanadi yako ambayo inakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo haya ni masadirul ilm au asbabu husulil ilm ambao ni muhimu. Kwa hivyo haya yote yameelezwa na ni muhimu sana katika darasa tunalolisoma ambayo ni darasa ya aqida, kwa sababu kuna habari zingine akili haifiki, tunaziita as-samiyat. Leo tukielezwa majini wako, mimi kama Muislamu nafaa kuamini aqida yangu, niamini kuwa kuna viumbe wanaitwa majini. Naweza kuprove vipi existence ya majini?
Alhawas alkhams, common sense haimo, alaqal haimo. Hapa nitakuja kuipata katika alkhabaru sadiq. Khabaru sadiq ni kuwa Mtume Muhammad tunamwamini ni mkweli, na sifa yake alikuwa ni as-sadiqul amin. Ameletewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametueleza twaamini kwa sababu Mtume Muhammad ameyaeleza. Twaamini adhabul qabr. Naweza kuprove vipi adhabu ya kaburi? Ni kwa al-khabaru sadiq. Nitaprove vipi kwa malaika wako? Ni kwa al-khabaru as-sadiq. Nitaprove vipi kuwa janna ipo, annar ipo? Yote haya nitaweza kuweza kuthubutisha kwa kitu kinachojulikana kama al-khabaru as-sadiq, na min masadir al-ilm. Hiyo al-khabaru sadiq ni moja katika misingi na chimbuko ya elimu na aqida. Ndio hivi. Kwa hivyo kuna mahali tutafika, tutaangalia al-aql. Tutafika mahali akili haiwezi kuenda beyond, ina limitation. Kwa hivyo nikikueleza ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu katika chochote anachokifanya hasemi anachokisema, hatendi anachokitenda, isipokuwa kuna malaika anaitwa raqibun atid. Haya, prove kama malaika wako kwa khabaru sadiq, kuwa Mtume Muhammad ameeleza, na haya maneno ameyazungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliwakusanya Makureishi, jamaa, tumeitwa, kuna mkutano wa haraka, kuna jambo gani? Mtume Muhammad, na wao walikuwa hawamwamini kama ni mtume. Kwa hivyo baadhi idadi kina Sayyidina Abubakar, Sayyidatuna Khadija, Sayyidina Ali na wachache waliokuwa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad ndio wameamini. Kwa hivyo ameambiwa haya, ya ayuhal muzammil qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Haya, nyenyuka sasa waonye watu na moto. Anamuuliza Bibi Khadija radhiallahu anha, man dha ad'u wa man dha yastajib, nitamweleza mtu kuhusu Uislamu na maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nani atakayeamini? Angalia kitu cha kwanza, Bibi Khadija anambia, ana mimi nitakuamini kwa sababu nakujua wewe ni as-sadiqul amin, na madamu mimi nimekuamini, kuna watu wanakujua wewe ni mkweli. Toka nenda katangaze dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wamekusanyika jamaa, anawauliza, sisi tuko katika wadi hapa, tuko katika jangwa, lao nitawapa habari nyuma la hili jabali kuna maadui wanaokuja, mtanikubali? Wanasema, wallahi Muhammad, wewe sema jambo lolote, ma ahidna minka alkadhib, ma ahidnaka alkadhib, wewe sema jambo lolote ya Muhammad, hatujakuzoea maishani kuwa wewe ni mrongo, sema na tutakukubali. Anauliza mmoja baada ya mwingine, nina habari nataka kuwapa, mtaniamini? Wasema wallahi ma ahidnaka kadhiban, hatujawahi kukukubali au kukuzoea wewe ni mrongo. Akasema basi inni rasulullah, mimi ni mjumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, nimejiliwa na Jibrili, ameniambia ikra, ameniambia kadha. Baadhi wakajitokeza miongoni ami yake Abu Jahl, alikuwa anajulikana kama Abul Hakam, Amru ibn Hisham was a very smart guy, lakini smartness yake madamu hakuona nuru ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akasema hadha Abu Jahl, huyu ni baba wa ujinga, sio baba wa hekima. He was very smart. Akajitokeza akasema, ali hadha ya Muhammad jama'tana tabban lak, wewe umetukusanya katika jambo hili tu, wewe potelea poko, katika lugha ya Kiswahili wanavyosema, potelea mbali, hauna maana yote, umekuja kutukusanya kutupa stori za hazieleweki, ni story aina gani? Kwa hivyo kapasuka sehemu mbili, kuna wale walichukua influence ya Abul Hakam na kuna wale walimwamini Mtume Muhammad ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi habari zilikuwa ni al-khabar as-sadiq. Kuna bwana anaitwa katika historia Zarqaul Yamama, jina lake ni Hidhami. Hidhami huyu katika zawadi Mola Subhanahu wa Ta'ala alizompa ni kuwa alikuwa anaweza kuona umbali wa siku tatu. Huyu si mtume, Wala sio nabii, wala hapo Uislamu haujaja kamwe. Anaitwa Hidhami. Akipanda juu anaweza kuona umbali wa siku 3, yani 72 hours. Akatizama akasema kuna watu waja na baada ya siku 3 watafika hapa. Sasa kwa sababu zamani ilikuwa watu wakishambuliana, wakivamiana, alikuwa akiambia haya, Zarqaul Yamama, panda, simama uangalie kama kuna adui anayekuja. Asema kuna maadui wako sehemu fulani na baada ya siku 3 watakuja hapa. Kwa hivyo jamaa wakijipanga 2 days before, jamaa wanawapata. Jamaa akasema jamaa wana siri gani hapa? Sisi tukitaka kujipanga tu tunajipanga 3 days tutakuwa wanatushambulia. Akapelekwa jasusi, hebu angalieni kuna habari gani katika kabila hili. Wakaja wakatambua kuna bwana anaitwa Hidhami, mabniyu bil kasra. Huyo bwana ana macho yuwaona, na ndiye anayepandishwa juu kule. Akatizama akaona distance ya 20, ya 72 hours. Akasema basi tushajua sisi tukifika karibu na 3 days, kila mmoja awe na mti, akate mti, kisha tutakuwa tukitembea, yeye atakuwa haoni watu, ataona miti. Anasema idha qala alhidhamu fa qawlu ma qala alhidhami. Hidhami akishasema basi kauli ni yake, kwa sababu ni al-khabar as-sadiq, ni habari za kweli. Sasa alipopanda kule juu asema naona distance ya 3 days miti za tembea. Jamaa akasema Hidhamu, sasa wewe iwe kidogo naanza kubadilika. Panda angalia tena, mi naona miti distance ya 2 days zishafika. Hidhami wewe kidogo miti zatembea, khair maaqul, si ndio? Akili yenyewe haikubali. Ndio wewe ni mkweli, lakini katika habari hizi wakija kushtuka wamevamiwa. Wale jamaa wameingia na miti kwenye vichwa vyao, washaingia washawavamia. Sema hey, ya tungemsikiliza nani? Yule Hidhami. Hidhami anasema mimi niliwaambia sikujua kama ni watu, niliona ni miti wa hakadha, distance yake ilikuwa ni hii. Kwa hivyo hii ni moja katika misingi inayojulikana al-khabaru sadiq, na haipatikani isipokuwa katika Uislamu. Sisi Qur'ani tuliokuwa nao al-Mushaf ni sanad muttasil an akabiri ila sayyidina Rasulillah. Kwa hivyo leo mimi ukiniletea msahafu naweza kukupa proof ya kiilmu. Qur'ani hii ndio Qur'ani iliyokuwa ikisoma na Mtume Muhammad kwa riwaya zote, hadithi zilizokuja, mfano Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim na hadithi zinazojulikana zinazotumika katika sheria. Muislamu peke yake ndiye anaweza kutoa proof ya kiilmu ya kuthubutisha dini yake kwa misingi tuliyotaja, mwingine yoyote hawezi. Na tumewahi kutaja hapa hata katika vitabu, katika Old Testament, New Testament, utakuja kuona majina ya wale wapokezi hawajulikani hata wazazi wao. Wewe sikia Luke, Marko, Mark, John, hajulikani ni John the Baptist kama sio John yule the Baptist, hajulikani hata baba yake. Waliopokea kutoka kwao hakujulikani, imebaki hivyo. Kisha wenyewe wanasema kila baada ya generation Mwenyezi Mungu huwatoe baadhi ya watu akawatia roho wakaibadilisha, yani wamepewa roho na Mola Subhanahu wa Ta'ala wakabadilisha. Kwa hivyo ni kitu kikiwekwa katika misingi ya kiilmu hauwezi kuthubutisha uhalisia wa lile jambo, na ndio maana kukaingizwa baadhi ya mambo ambayo kwamba yanakwenda kinyume kabisa hata na misingi ya Saidina Isa na misingi ya Saidina Musa alayhi salam na misingi za Saidina Daud alayhi salam. Dini ya pekee iliyoweza kuhifadhi hilo ni Uislamu kwa vitabu vyake vyote. Kwa hivyo hili ni jambo pia nililiona ni muhimu pia kulitaja katika darasa ili kufikia malengo ya mazungumzo ambayo yako mbele yetu. Tukitizama mambo ya wajib, yote haya ni misingi. Nadhani na hili pia ni muhimu kulitaja. Maarifa, elimu. Maarifa iko sampuli kadhaa. Sampuli ya kwanza wanasema almaarifa alhaqiqiya, reality ya uhalisia, Ikiwa tunazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu katika ilmu al-aqida na tauhid, uhakika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala anayejua ni yeye. Hakuna anayejua uhakika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye. Sisi tuna signs zinazoonyesha existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimeona mahali moshi, kwa hivyo akili yangu inaambia moshi kuna moto. Nimeona mahali kiwingu cheusi kimepiga, akili yangu inaambia in the next few minutes mvua itanyesha. Kwa hivyo hizo zinaitwa signs. Alright? Nimeona footsteps, nasema hizi footsteps ni za mwanadamu, kuna mtu amepita hapo. Umemuona? Sijamuona, lakini kuna signs za kuonyesha mtu yupo hapa. Hizi tu burhan, kwa dalili na signs na hoja. Kwa hivyo almaarifa alhaqiqiya lillahi subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tuzungumza aqida, tunamzungumza Mola subhanahu wa ta'ala, existence yake yeye peke yake ndio yajua, hakuna mwingine aliofungulia mlango huu. Yale alotupa kutupa kama science yamebaki hivyo, lakini uhalisia na uhakika wa mambo ni yeye Allahu jalla jalal. Kisha kuna maarifa alayania, na hii ni maarifatu ahli aljanna. Hizi tunazo aya na hadithi zinazotueleza wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Yani masala pia tutakuja kuyazungumza baadaye kwa mapana. Kwa wale watakaoingia peponi watakuwa na starehe nyingine tofauti, ambapo watapewa ruhusa ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo min ghairi kaifin wa inhisari, hatutamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala kama vile macho yetu alivyozoea. Huo ni upeo mwingine Mola Subhanahu wa Ta'ala atatupa huko. Kwa hivyo hiyo pia ni nini? Ni maarifa ala ayania ya kuona. Sisi wenyewe tutapata bahati ya kuona, lakini ni huko huko peponi. Ndio katika yaqini, katika Qur'ani imezungumza yaqini, kuna sampuli kadhaa. Kalla latarawunaha aina alyaqin, kuna ainul yaqin. Thumma lataraun sema nini aya yaanza vipi sura? Hebu itafute tuiangalie sura. Nazungumza masala mazuri sana. Kuna ilmu al-yaqin, wewe umejua ni knowledge uko nayo, burhan. Lakini mimi kujua sijafanya experiment, for example, nahitajia ainul yaqin. Ndio kile alichokiuliza Sayyidina Ibrahim alayhi salam, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Mwenyezi Mungu ashampa habari, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa roho, Mwenyezi Mungu ndiye anayempa mtu roho. Akamwambia rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, Mwenyezi Mungu nionyeshe vipi unavoitia roho mwili. Mwenyezi Mungu akamuuliza alam tu'min, arini kaifa tuhyi mauta, qala awalam tu'min, je hauamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, nataka niwe na ainul yaqin. Kwa hivyo kuna ilmu yaqin, kuna na ainul yaqin, kisha kuna alhaqul yaqin. Haya yote yameelezwa katika Al-Qur'an Al-Karim na ni marefu. Kwa hivyo hiyo ni moja pia katika maarifa. Kisha kuna al-ma'rifa al-kashfiyya. Haya ni mambo wale wacha Mungu Mwenyezi Mungu huwapa. Ukiwa mcha Mungu katika daraja fulani, utakuja kuona kuna baadhi ya mambo wewe huwezi kuyafanya tu kwa sababu kuna kashfi. Huyu mtu si mtu mzuri. Umejuaje? Kashfi yangu yanionyesha hivi. Hii ni watu spesheli Mwenyezi Mungu wachagua akawapa, wanaitwa auliyaullah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kisha hili ambalo kwamba tulisoma sisi hapa ni almarifatu alburhaniya, ni maarifa na elimu ya science na proof ambazo tutakuwa tukizungumza, na hii ndio ilmu ya ulama wanapozungumzia masala ya aqida. Haya masala naona ni muhimu kwa sababu yatatusaidia kutengeneza misingi. Tukizungumza wajib ya ulazima pia wanatueleza kuna alwajibu alaqli. Taban alwajib kuna kile kimeelezwa na fiqhi. Fiqhi imeeleza ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tariku, ndio wajib. Lakini tukija katika alaql tuna alwajibu alaqli. Tukizungumza akili, kuna vitu ambavyo kwamba akili ni lazima.
Kisha kuna almustahil alaqli, kuna vitu ambavyo kama ni impossible kiakili. Mimi niwashe moto, akili yangu inaniambia moto inachoma, ndio akli, ndio wajibu, na akili yangu inakataa niseme kuwa moto hii haichomi. Umeona kabisa kuni imewashwa na moto umeroroma, akili yangu inaniambia hii moto ukiweka mkono utachomeka. Kwa hivyo mustahil kinyume chake, haiwezekani kuwa mtu anaweza kuingia kwenye moto akawa anacheza cheza pale ndani, mustahil, impossible. Hiyo sasa tutakuwa tunaingia sasa katika masala ya miujiza, na ndi suala lingine kubwa katika masala ya aqida. Kisha kuna aljaiz alaqli. Pale msikitini kuna mtu, sijamwona mtu, but it's possible mtu anaweza kuwa ndani, akili yangu haikatai. Msikitini sijamwona mtu, lakini possibility yawezekana awepo na yawezekana asiwepo. Haya ni masala yanayofungamana na al-aql. Haya ni masala na hakika naona ni muhimu, na kwa dakika chache zilizobakia tuzungumze hizo signs zinazoonyesha the existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam habib. Naam. Tofauti ni kubwa. Mganga, swali lake ndugu yangu anasema maarifa alkashfia. Kwa hivyo uganga ama uchawi, it's not real, it's illusion, si kweli, ni kiini macho. Okay, na ndio haya yaliyofanyika wakati wa Sayyidina Musa alayhi salam alipokuwa anapambana na wale waganga ama wachawi wa Firaun. Kwa hivyo sahara ayunahum, na lilasaf ndio mchezo wa watoto leo majumbani mwetu. Vipindi vizuri ni vipindi vya magic, wenyewe wanasema magic, na magic yenyewe it's not real, it is illusion. Lakini kash, haya tuliyazungumza katika darasa letu la Ramadhani hapa, lakini pengine tutaje moja. Sayyidina Umar bin al-Khattab, iangalie hiyo distance, yuko Madina, ametuma jeshi la Kiislamu liko Syria. Distance is almost 2000 kilometers and above. Hakuna WhatsApp, hakuna communication ya aina yoyote. Sayyidina Umar amepanda katika mimbar, ni yaumul Jumaa, anatoa khutba, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amemletea kashfi. Kashfi ni kwa sasa kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza kukufungulia, na hii inafungamana na ucha Mungu wako. Ikafika katika daraja ya Sayyidina Umar bin al-Khattab akawa anazungumza na leader wa jeshi liliyoko Syria, anaitwa Saria. Anasema Saria aljabal aljabal, yani khutba yake tayari ashaibadilisha. Yuko huko anasema ibadallah ittaqullah, kisha amechange. Waliokuwa mbele yake wakimwangalia naambia, oh, Sayyidina Umar amebadilika na hatujui anazungumza na nani. Baadhi wakaona pengine hii topic haija. Sayyidina Ali akawatuliza, mwacheni, kwa sababu Sayyidina Umar ni katika ahlul kashf, tutajua baadaye nini kilichokuwa kikiendelea. Ametaja Saria, Saria amemtuma yuko Syria, distance ya juu haiwezekani. Sauti yake ikavunja mawingu ikafika katika daraja ya 2000 kilometers. It is impossible, lakini tutajua baadaye. Kwa hivyo jeshi liliporudi, jamaa waliwauliza, ilikuwa yaumul jumaa na saa ilikuwa saa fulani, Saria kuna habari gani? Saria yasema sisi tulikuwa tuko mahali tumeshinda, lakini kuna maadui walikuwa wazunguka kwenye jabali wanataka kutuvamia. Nilisikia sauti ya Saidina Umar ikiniambia, ya Saria aljabal aljabal. Huu ndio mfano wa kashf. Kwa hivyo wakaweza kutadarak, wakaweza kuokoka. Hii ni kashf na it's real, ni moja katika reflection Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake katika sifa ya uchamungu, na hii ndio tofauti. Kwa hivyo watu wengine wale wanaona pengine wale wanaojiita the multi prophets fake, they are all fake kwa hakika, si ukweli, na kwa sababu we are living in the world of illusion. Tunaishi katika ulimwengu tunataka kuona magic.
Kwa hivyo mimi ili niweze kukuamini au niweze kukuibia pesa zako natumia magic, na kuna kadhia nyingine muhimu ya isti'ana bil jin, hili pia lipo. Tukachukua usaidizi kutoka kwa baadhi ya viumbe ambao kwamba ni majini, wakatusaidia kufanya baadhi ya mambo, kumbe it's not even real. Ni masala pia tofauti katika suala hili. Na shukran kwa swali lako nzuri. Tumalize sehemu nieleze kwa haraka, nafikiri itakuwa ni muhimu. Kwa hivyo natueleza huyu bwana, fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lilkhalqi bilitlaq. Nitatafsiri, lakini kama kutakuwa kuna haja ya kusherehesha wiki inayofuatia tutaeleza. Anatuambia first wajib ya kwanza ya Mola ni existence, fallahu. Na tulizungumza sisi tukasema Allah ni a'raful ma'arif, ndio proper noun yake au proper name yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wametofautiana wanazuoni, je, ni mushtaq min ilahi au ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini wanazuoni wengi wamesema ni jina lake. Kwa hivyo tunasema Allah ni a'raful ma'arif kama alivyozungumza al-Imamu Sibawayh, ndio jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio al-ismu al-jami, ndilo jina lilokusanya na majina yale yote sifa katika walillahi al-asmaul husna, katika sifa zake Mola Subhanahu wa Ta'ala zote zaingia chini ya Allah. Tulipiga mfano hapa tukasema huwezi kusema kwa wakati huo huo ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muntaqim arrahim, ingawa yote ni katika sifa zake, lakini haziendani. Huwezi kusema hapa Mwenyezi Mungu anaadhibu, yualipiza, na huku wakati huo ukasema ni rahim. Majina unaona yanagongana, lakini Allahu muntaqim, Allahu arrahim. Kwa hivyo jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni Allah ni ismul jami, la kusanya sifa zote za Mola Subhanahu wa Ta'ala bila wasiwasi wowote. Na baadhi ya wanazuoni wakasema ndio ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bih ajab, jina ambalo ukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala nalo anakujibu. Taban ismullahi al-a'zam limefichwa katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua ni jina gani, lakini baadhi ya wanazuoni kwa experience waliokuwa nao wanasema ismullahi al-a'zam ni Allah kwa sababu ni ismu al-jami. Yeye Allah maujudun, ana exist, yupo. Qadimun, tena si yupo kwa kuwa amezuka, ni wa zamani. Lugha ya Kiswahili ni wakale. Baqi, atabaki, yani anao hana mwanzo hana mwisho. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mukhalifun lil khalqi, anatofautiana kabisa na viumbe vyake bil itlaq, hawezi kufanana na kiumbe chake kwa aina yoyote. Laisa kamithlihi shay'un lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Haya tutakuja kueleza. Tunaona mwanadamu amesifiwa kwa sifa ya kusikia, faja'alnahu sami'an basira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sami'un basirun. Je, hizi sifa pia zafanana? Mwenyezi Mungu hafanani katika sifa ya mwanadamu, hafanani katika viumbe vya mwanadamu, kiumbe chochote Mwenyezi Mungu hafanani naye. Haya tutakuja tukiyafafanua. Tukisema Mwenyezi Mungu ana exist, yupo, proof yenu ni gani? What is your proof? Hapa nitataja dalili za wawili katika wanazuoni. Mmoja ni al-Imamu Abu Hanifa, na kabla ya hapo katika watu walikuwa wakitegemewa sana katika lugha ni mabedui wa Kiarabu walikuwa wakitegemewa sana kwa sababu walikuwa na fatra salima, yani maumbile pure nature, wako katika mazingira ya mashambani hawaja. Kwa hivyo walikuwa, na ukiwaona watu wengi wanaishi katika mashamba utaona wana itikadi ya existence ya Mola na viumbe vyote. Kwa hakika hizi ni fikra tu zimekuja baadaye, zimekuja kutushawishi. Lau tutapanda ndege, yule ambaye kwamba anasema I don't believe the existence of Almighty Creator, the world is there by nature. Tukapanda sote ndege tukaenda juu, kisha pilot akasema, jamaa, kila mmoja ajitetee, ndege imekosa mwelekeo. Yahe, Muislamu ataanza ya Allah, na pia asiyemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala utamsikia akipiga kelele. So wewe unapiga kelele, unapiga kelele, wamwita nani? So inaonyesha maumbile yako, nature yako ina believe the existence of the creator. Wewe ndio umekuja kuishawishi baadaye. Kwa hivyo mwanadamu yoyote ukija ukimweka katika hali nzito, ule mmoja alikuwa ananiambia anashikwa mtu anapelekwa polisi, mtu mzima na ndevu zake, anapoandikiwa fimbo 100, anapopigwa mama, anapiga kelele cha mama, na penginepo hata mamake hayuko, lakini kuna baadhi wana believe kuwa yule mama ana power, kwa hivyo anamuita. Ya sauti yako haifiki mahali popote. Wewe umetengeneza kuwa creator ni huyo mama yako. Wengine wanasema nature ndio mama yake, ndio muumba wake wa hakadha. Lakini mwanadamu yoyote kuna kitu ndani ya maumbile yake ambayo inaonyesha dalili ya existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. So mbedui aliulizwa, angalia mifano aliyoyaweka, na yote ni signs za existence za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aliulizwa, suila arabiyun an dalil ala wujudillah, kuna sign yoyote ya kuonyesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo? Asema shufu, albu'ra tadullu ala albair. Yeye ni mtu wa mashambani, asema mimi nikiona choo cha ngamia najua ngamia yuko hapa, tena choo chenyewe naona fresh kabisa, huyu ngamia hayuko mbali. Kwa hivyo science ya kuonyesha ngamia, mimi sijamuona ngamia, lakini hii ni science ya kuonyesha uwepo wa nani? Wa ngamia. Akasema wal atharu yadullu ala almasir, nikiona footsteps zanionyesha kuna mtu amepita hapa, huu ni mguu wa mtu, kuna mtu yuko hapa. Leil dajin, anasema usiku mwenye giza, wa naharun sajin, na mchana ulong'aa, wa samaun dhati abraj, mbingu ambalo kwamba ukilitizama lina nyota tofauti tofauti, wa ardhun dhati fijaj, na ardhi ambayo kwamba ina mabarabara mbalimbali, wa biharun dhati amwaj, bahari ina mawimbi mengi. Afala tadullu ala latifi lkhabir, hii haionyeshi kuwa kuna mtu ana experience ya uundaji. Haya mambo si ya kawaida, si yalipurupuka tu yakatokea. This is one of the signs of the existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu al-Imamu Abu Hanifa alitoa mfano mzuri alipokuja kuulizwa, akasema mimi nataka kuwapa habari, nimeelezwa bana, ameniambia baharini kuna safina kubwa, meli kubwa, ina kila kitu ndani, lakini hii meli hakuna anaiko tena. Tunazungumza wakati huo, sisi sasa hivi tunaweza kusema kuna digital. Jana nilikuwa na rafiki yangu hapa, mzee wetu akiniambia alipokuwa China, waliposhukia hotelini hakuna waiters. Kwa hivyo ukipiga simu unaagiza chakula, unataka halal food, anayepokea it's a robot, anayekuandalia chakula it's a robot, na anayekuletea chumbani kwako it's a robot. Sasa naambia bana, nikaletewa chakula sikuagiza mimi. Sasa nikashtuka, robot pia anaweza kukosea. Naam, kwa sababu it's not smart. Perfection ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ametengenezwa na mwanadamu wa hakadha. Kwa hivyo huyu anaeleza safina, mashallah, imebeba mizigo, haina hata driver, haina pilot, haina captain, yazunguka, yakata mawimbi, yaingia Indian Ocean, sijui inakata wapi. Jamaa akasema, habibi, hebu taratibu, akili zetu haziwezi kubeba. Haiwezekani, haiwezekani safina, meli kubwa unavyoeleza hivyo. Na hawa walikuwa wanaitwa malahida, atheist. Kaza basi khalas, ikiwa mkubali kuwa meli haiwezekani kwa peke yake, huu ulimwengu mnavyoutizama, jua linavyozama, giza, usiku, baridi, yani by nature tu, kitu kidogo umekataa kukikubali, lakini usiku kuingia giza na mchana baridi, wakati wa season baridi, wakati wa hakadha, na hakuna kitu kinachobadilika kabisa. Hawa mabana walisilimu kwa mikono ya Sayyidina al-Imamu Abu Hanifa, na ni masala mengi. Kwa hivyo kila unachokiona kuna signs za existence za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii alwujud au Fallahu mawjudun ndio sifa wanaita sifatu nafsia. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah wiki inayokuja tutafanya bikuli ikhtisar, kisha yule ambaye kwamba atakuwa na maswali katika zile darasa tulizokuwa tumezitaja atakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. Walhamdulillahi rabbil alamin.